Sikiliza tukwambie. Tena usikilize kwa makini. Kwa sababu nimekulazimisha sana kutoa kwa hiari. Taratibu nikulazimisha unielewe. Ndio maana leo nimekufunga kamba kuja hapa. Shida yangu kubwa nataka hiyo mimba uitoe.
Sitaki kutoa hii mimba. Kwani nilipokuwa nafanya na mimi nilitegemea kitu gani?
Nisikilize vizuri. Tena nisikilize kwa makini sana ninachokwambia. Hiyo mimba nimekulazimisha we, nimekuomba we, nimekubembeleza we. Hiyo leo nataka mimba unaitoa.
Mimi mimba sitoi Wakuja. Walivyokuwa nafanya na mimi nilitegemea kitu gani? Mateso gani unayonipa haya lakini?
Ina muda gani hiyo mimba? Sina mwezi mmoja. Ha? Kwa unanifanya mimi sina akili, si ndio? Wewe unachokitaka mimi nikauzee jela, si ndio? Unataka mimi nikauzee jela. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Uko jela mimi siendi na hiyo mimba itatoka. Sikiliza, hii mimba wewe unatoa. Achama mdomo. Achama mdomo. Achama. Achama mdomo. Usikie. Kelele. Wewe unataka tushindane na mimi hapa? Kelele. Bwana. Bwana. Bwana, chama mdomo bwana. Kunywa hapo leo unakunywa. Bwana. Kibona. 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 Kibona sio amke tena unywe dawa hizi. Kibona. Kibona. Wewe Kibona. Wewe. Kibona. Wewe Kibona. Wewe. Wewe. Kibona.
Oa.
Wengi vipi?
Mwacha masiara bana. Ina mnapita pana maana kunioni hapo.
Si, yani unajua hapa kichwani kwangu palipo hivi. Kama jina lako yani na wenge wenge wenge.
Yewe inakuona kabisa umevurugwa.
Niambie ndugu yangu.
Bado nimekaa hapa na vitu vya na simu yangu hapa. Sasa ngoja kwanza. Nakuona unapita kwa mbio mbio lakini hujaniambia kwa kale kaswala ketu vipi? Nikukushauri jana pale.
Eh?
Kale kaswala nikukushauri jana kule.
Kale kaswala. Kale kameisha.
Aha. Sasa huo ndio wanaume sasa huo. Unajua mtu kutoa ushauri ufanyie kazi.
Eh? Ushauri
eh? Kutoa ushauri ufanyie kazi.
Kazi.
Ni maana nilipokuja kukushauri nikasema ujamaa wakifuata ushauri wangu itakuwa vizuri. Umeona? Unajua ndugu yangu yale wale watoto wa Kizaramo wale.
Ah, Wazaramo eh?
Yaani kwenye hivi.
Ah, yule Mzaramo eh?
Kwenye hivi kuongea kuongea. Huwezi wale. Yaani hata ukiwa na kesi na wale, huwezi wale. Wanaweza kufunga miaka 30 jela wale.
Jela?
Eh.
Ah, jela. Sema fresh nishamaliza.
Ushamaliza.
Eh.
Hapo sasa kesi hamna.
Hapa sasa nakuwa huru.
Haina shida wenge.
Au sio?
Sasa wenge, ngoja nikatuliza kwanza kichwa nyumbani. Maana sielewi.
Si bado na wenge wenge, lakini mambo tumeshamaliza.
Mambo muswano.
Basi hapo haina noma.
Basi poa mwanangu eh.
Au sio?
Siku hizi naona unavaa mabuti ya kijeshi.
Baba, huu mkwala tu nimeazima hizi.
Kumbuka kurudisha lakini. Ah, see. Unajua mpaka unaondoka sasa. Sema una haraka wewe, una haraka. Una nini?
Baby.
Unakufua.
Kesho.
Kesho ndio kutoka kazini tena?
Eh.
Saa 8 mtoto wangu. Sawa. Kwa hiyo bwana, usichelewe.
Okay, bye.
Ah. See, dunia ina. Ah.
Ndio kawaida yako kuchezea wanafunzi kama ulivyofanya sasa, si ndio?
Wanakuona mwanangu leo uko full kiyoyozi, unapunga upepo.
Ah, mwanangu ili boti leo ndani kuna joto kama nini.
Eh? Unajua wewe chagi mambo yako wewe. Sasa sikiliza mwanangu. Hapa nimekuja na kisafari wiki nitafuta mteja leo. Si unajua leo kuna mechi leo.
Shida ya walimu ipo pale pale. Mwanafunzi anapokosea usimchape fimbo tano. Kwa nini? Na ndio maana yule nilikuwa nampenda sana. Hakunitaka.
Wewe. Hey.
Ila namsikitikia sana mwanangu. Mwanangu namsikitikia elewi.
Wewe kwani hapa tunazungumzia nini?
Shida unajua ilikuwa wapi? Pale nilipomwambia hivi, naomba hela yangu. Hey, akanibadilikia, akatoka na panga hadharani.
Mwanangu wewe.
Eti kisa nisikilize, kisa. Eti mimi nilimpenda mdogo wake. Akaniacha. Afu ile barabara tuliyopita juzi, hey, ina matope.
Hebu acha masiara bana. Mimi niko nakwambiaje? Nimeenda kuangalia mechi jinsi walivyopanga ile kikosi kile, maana nimekuja kushauri tuende kwa simu mapema. Twende kuangalia mpira tukawai nafasi pale.
Ni wanafunzi sio watatu. Kwa sababu najua wanafunzi wengi kuwatia mimba miaka 30 jela. Naogopa serikali.
Ni dishi limeyumba leo. Oya.
Nikwambia usipige, umeona.
Wakuja. Wakuja. Wa we, hey.
Unayemtafuta hapa yupo. Kaa kimya huku na wagonjwa.